Habari za wakati huu, natumai hamjambo, na Azam TV inakualika katika taarifa ya habari ukiwa nami Charles Hillary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Tuanze basi kwa muktasari.
Nikisikia kuna shule katika wilaya fulani ambayo watoto wanarudishwa kwa sababu hawajachangia kitu fulani, huyo mkurugenzi ajihesabu hana kazi.
Michango shule za serikali ya mkera Rais Magufuli, wahusika kuwajibishwa.
Serikali imeshawafukuza kazi na jumla yao ni watu 28.
Kibarua cha utanyasi kwa walimu 28 Zanzibar kwa makosa mbalimbali.
Wafanya biashara wanaotuhumiwa kukihujumu chama cha ushirika Nyanza wapandishwa mahakamani Mwanza. Naam, Rais Dr. John Magufuli ameagiza kuchukuliwa hatua dhidi ya viongozi na watendaji ambao shule za msingi na sekondari zilizopo maeneo yao zinawatoza wanafunzi michango mbalimbali kinyume na mwongozo uliotolewa na serikali wa utoaji elimu bila malipo. Rais Magufuli ametoa maagizo hayo leo Ikulu jijini Dar es Salaam alipokutana na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako na Waziri wa Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Selemani Jafo. Zaidi na Ben Mwang'onda.
Rais Magufuli akiwa na mawaziri wake wa TAMISEMI na elimu amesema serikali inatoa shilingi bilioni 23.875 kila mwezi kwa ajili ya kuwezesha utoaji wa elimu bila malipo, lakini anashangaa kuona bado kuna wanafunzi wanatozwa michango na wengine wakirudishwa nyumbani kwa kutotoa michango. Michango inayoendelea kutozwa kwa wanafunzi kwa baadhi ya shule imetajwa kuwa ni ya chakula, maabara, madawati na ziara za kujifunzia, hali iliyosababisha wazazi kushindwa kumudu, na kutokana na hilo Rais Magufuli akatoa maelekezo.
Tumesema elimu bure. Elimu bure haiwezi ikaja tena kwa mgongo mwingine ikawa elimu pesa. Tumeweka utaratibu kwamba kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari form 4 hakuna kulipa ada yoyote. Lakini sasa hivi michango ni ya kila aina. Nimewapa maelekezo kwamba kuanzia leo nikisikia kuna shule katika wilaya fulani ambayo watoto wanarudishwa kwa sababu hawajachangia kitu fulani, huyo mkurugenzi ajihesabu hana kazi. Na hii waanze kutekeleza kuanzia leo.
Kutokana na maagizo hayo ya Rais Magufuli, mawaziri Profesa Ndalichako na Jafo wakatuma salamu kwa watendaji wenzao wa serikali.
Watendaji tunatuma salamu wahakikishe kwamba kwanza kama kuna wanafunzi wote ambao wamerudishwa warudishwe shuleni mara moja, na kama kuna michango yote ambayo imechukuliwa kinyume na taratibu, wazazi warudishiwe fedha zao.
Hatua kali zitaanza kuchukuliwa ndani ya wiki hii, na niwasihi wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, nataka ofisi yangu itapofika siku ya Ijumaa nipate taarifa baadhi ya shule ambazo zilifanya jambo hili kukiuka utaratibu wa kiserikali, tuanze kuwachukulia hatua walimu wakuu na maafisa elimu katika halmashauri hizo, kwa sababu hatuwezi kuvumilia jambo ambalo limeshatolewa mwongozo na watu wanaenda kufanya tofauti. Tunataka kwamba kila mtu atimize wajibu wake kwa ajili ya kuhakikisha mwananchi mnyonge anapata huduma kama serikali yake na rais wetu alivyokusudia.
Utaratibu wa kufuta michango katika shule za serikali nchini unatokana na sera ya utoaji elimu bure.
Tukisalia kwenye sekta ya elimu, licha ya ukarabati wa shule za Jangwani na Azania Dar es Salaam kutokamilika kwa wakati, serikali imeagiza zifunguliwe Jumatatu kama ilivyopangwa, ambapo masomo yataendelea sanjari na ukarabati, huku wakala wa majengo nchini TBA wakiagizwa kufanya kazi usiku na mchana kumaliza kazi hiyo. Maagizo haya yametolewa leo na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako alipokagua shule za sekondari Jangwani na Azania Dar es Salaam. Upendo Michael alikuwepo kwenye ziara hiyo.
Hii ni shule ya Jangwani Sekondari jijini Dar es Salaam, ambapo siku chache zilizopita katibu mkuu wa Wizara ya Elimu alifika hapa. Kubwa ni kuangalia ukarabati ambao unaendelea katika shule hizi mbili, Azania pamoja na Jangwani. Na hii ni kufuatia fedha ambazo zilitolewa na serikali kwa ajili ya kwenda kukarabati shule kongwe za serikali, Jangwani pamoja na Azania ikiwa ni miongoni. Alilazimika kutoa wiki mbili za wanafunzi kuendelea kusalia nyumbani kutokana na ukarabati kuto kukamilika, ambapo leo Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amelazimika kufika hapa ili kuangalia hali halisi ilivyo. Lakini ametoa maagizo kwa Wakala wa Majengo Tanzania TBA, ambao ndo amepewa tenda ya ukarabati shule hizi, kuhakikisha anaongeza kasi ya kufanya kazi usiku na mchana ili kuhakikisha wanafunzi wakirejea shule iwe imekamilika.
Bado kuna kazi kubwa sana ya kufanya, ukizingatia kwamba wanafunzi wanatakiwa kufika tarehe 22. Kwa hiyo ninawaagiza kwamba waendelee na kasi hii, lakini pia waangalie namna ya kuongeza mafundi wengine zaidi. Ahadi walizozitoa ambazo lakini ninakuwa na mashaka nao kutokana na ukubwa wa kazi, ndio maana naelekeza waagize waongeze mafundi. Kuna maeneo mengine ambayo yatakuwa yanaendelea kufanyiwa ukarabati baada ya saa za masomo, maana masomo yanaisha saa 9. Kwa hiyo ina maana wao kwa sababu wanafanya kazi usiku na mchana, usiku watakuwa wanaendelea, yani kuanzia ile saa 9 mpaka usiku kucha watakuwa wanaendelea na sehemu za nje ya madarasa. Mchana wakati wanafunzi wako darasani watakuwa wanaendelea kukamilisha sehemu za mabweni, lakini kwa nje. Ndani kote kukamilike kabla wanafunzi hawajafika ili wasipate usumbufu.
Kurejea shuleni kwa wanafunzi hao wakati ukarabati ukiwa unaendelea ni jambo ambalo linaweza kuhatarisha afya zao. Serikali kwa kuliona hilo inatoa maelekezo mahususi.
Hakikishe kwamba zile sehemu ambazo wanafunzi wanakaa muda mrefu kama mabweni, madarasa, wakamilishe kupaka rangi angalau siku 3 kabla wanafunzi hawajafika, ili sije tukapata matatizo, kwa sababu wanafunzi ni wengi na afya zao ziko tofauti tofauti. Sije tukapata sasa kesi za wengine kwa sababu ya harufu ya rangi wanapata mafua. Kwa hiyo mimi maagizo yangu ni kwamba wahakikishe kwamba wanaongeza kasi ya kufanya kazi.
Ukarabati wa shule za Jangwani na Azania upo chini ya Wakala Majengo nchini TBA, ambapo wanasema licha ya maagizo ya serikali, lakini kazi waliokutana nayo ni kubwa tofauti na walivyotarajia.
Kuna baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa yani hawakufanya tathmini nzuri, kwa maana ya kwamba yalikuwa yamekuwa generalized. Kama kuna baadhi ya mablock ambayo yalikuwa yameonyesha kama ni madarasa, lakini within them kulikuwa kuna maabara, kulikuwa kuna maktaba, kulikuwa kuna vyoo ambavyo vyote hivyo vina cost implications. Lakini pia kuna baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa hayajawa vacated, yalikuwa yanatumika bado na hatukuweza kuwatoa wanafunzi wote. Kwa hiyo tulibidi tusubirie kwanza tufanyie kazi baadhi ya maeneo ambayo wamevacate, then tufanye kazi kwenye maeneo mengine.
Ukarabati huo katika shule ya sekondari Jangwani umegharimu kiasi cha shilingi milioni 900, huku Azania ikigharimu shilingi bilioni 1.4. Wiki mbili zilizopita serikali ilitangaza kufungia shule zake za sekondari Jangwani na Azania za jijini Dar es Salaam pamoja na Milambo ya mkoani Tabora mpaka Januari 22 ili kupisha ukarabati wa shule hizo. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Katika hatua nyingine, huko Zanzibar, upande wa sekta ya elimu, serikali imewafukuza kazi waalimu 28 kwa makosa mbalimbali ikiwemo upokeaji wa mishahara hewa zaidi ya shilingi milioni 140 na utoro kazini. Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi Abdul Hamid Yahya Mzee amesema pamoja na kufukuzwa kazi waalimu hao pia wanatakiwa kulipa fedha hizo. Amesema hatua hiyo ni baada ya kuwahakiki watendaji wa serikali na kubaini waalimu hao wanafanya kazi kinyume na utaratibu wa sheria za utumishi wa umma.
Hawa ambao sasa ama walikuwa hawakuripoti kazini muda mrefu kwa sababu mbalimbali, au walikuwa likizo bila malipo, lakini muda wao ulikwisha. Hawa serikali imeshawafukuza kazi na jumla yao ni watu 28. Hawa wamefukuzwa kazi. Lakini mbali ya kufukuzwa kazi kwa baadhi yao ambao haitoshi kufukuzwa kazi, wametakiwa walipe fedha, na kama nilivyosema, wengine tayari wamelipa zote, wengine Wizara ya Elimu wamekubaliana wanalipa kwa sababu mtu pesa kishatumia. Kwa hivyo wamewekeana utaratibu na wizara wenyewe wanalipa kwa installment.
Ni Abdul Hamid Yahya Mzee, katibu kiongozi Zanzibar, katibu mkuu kiongozi huyo. Wafanyabiashara Antonia Zakaria na Timothy Kilumile wanaotuhumiwa kukihujumu chama kikuu cha ushirika cha Nyanza NCU mkoani Mwanza wamepandishwa kizimbani kwenye mahakama ya hakimu mkazi mkoani humo kwa mashtaka matatu likiwemo la kuisababishia serikali hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 10. Washtakiwa hao wamepandishwa kizimbani kwa mara ya kwanza na kusomewa mashtaka mbele ya hakimu mwandamizi wa mahakama ya wilaya ya Nyamagana Sumaye Gwae kwa niaba ya hakimu mkuu mwandamizi wa mahakama hiyo Wilbert Chuma. Innocent Alois ana taarifa kamili.
Ni katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza, shauku ya wadau wa maendeleo ni kusikiliza kesi ya wafanyabiashara maarufu mkoani hapa Timothy Kilumile na Antonia Zakaria anayemiliki kampuni ya usafirishaji wa abiria ya Zakaria. Mbele ya hakimu mwandamizi wa mahakama ya wilaya Nyamagana Sumaye Gwae aliyekalia kiti cha Wilbert Chuma, hakimu mkuu mwandamizi wa mahakama hiyo, mwendesha mashtaka wakili mkuu wa serikali Seti Mkemwa aliyeambatana na wakili mwandamizi Shedrack Kimalo alibainisha mashtaka matatu yanayowakabili washtakiwa hao. Katika shtaka la kwanza, wakili Mkemwa ameiambia mahakama kuwa wawili hao wanadaiwa kula njama na kutenda kosa kinyume na kifungu cha 384 cha kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyofanywa marekebisho mwaka 2002. Amesema kati ya mwezi Juni na Agasti mwaka 2002 wakiwa mkoani hapa, washtakiwa wote wawili walikula njama na kujipatia mali kwa njia ya udanganyifu. Katika shtaka la pili, Mkemwa amesema washtakiwa wote wawili wanadaiwa kujipatia mali kwa njia ya ulaghai kinyume na kifungu cha 301 na 302 cha kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyofanywa marekebisho mwaka 2002. Amesema katika kipindi cha mwezi Juni na Agasti mwaka 2002 watuhumiwa walikilaghai chama kikuu cha ushirika cha wakulima wa pamba Nyanza na kujipatia kiwanja namba 242 Block T kilichopo barabara ya stesheni chenye jengo la ghorofa moja, kituo cha mafuta na karakana mali ya ushirika huo, huku wakijua kuwa ni kosa kisheria. Katika shtaka la tatu, Mkemwa amesema washtakiwa wote wawili wanadaiwa kusababishia hasara mamlaka ya serikali kinyume na sheria ya hujumu uchumi na makosa jinai sura ya 200 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2002. Amesema kwa tarehe tofauti kati ya Juni na Agasti ndani ya mkoa wa Mwanza, washtakiwa wote wawili wakiwa ni wafanyabiashara kwa kudhamiria walijipatia mali za ushirika huo na kusababishia hasara ya shilingi bilioni 10.073. Mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza haina mamlaka ya kusikiliza kesi ya uhujumu uchumi inayowakabili watuhumiwa hao wawili. Watuhumiwa wote wamerudishwa tena rumande hadi hapo tarehe 29 mwezi huu kesi yao itakaposomwa tena. Kutoka katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza, naitwa Innocent Alois, Azam News.
Unaendelea kuwa nasi, naitwa Ivona, mwenzangu ni Charles. Hapo baadaye. Mazungumzo kati ya serikali na kampuni ya Tanzanite One yaanza. Na kamanda wa polisi Dar es Salaam wajia jua na habari kuhusu uvaaji wa vimini.
Naam, tunawaalika tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Kuna nami Charles na mwenzangu Ivona. Kamati iliyoundwa na Rais Dr. John Magufuli kuchunguza biashara ya madini ya Tanzanite imeanza kuzungumza na kampuni ya Tanzanite One. Mwenyekiti wa kamati hiyo, Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi, amesema mazungumzo hayo yaliyoanza jana yanalenga kuhakikisha Tanzania inanufaika ipasavyo na rasilimali ya madini hayo ambayo yanachimbwa Tanzania pekee. Kwa upande wake, mkurugenzi wa Tanzanite One Faisal Juma Shahbai amesema Tanzanite One ipo tayari kwa majadiliano hayo na inaunga mkono juhudi za kuhakikisha madini hayo yanainufaisha Tanzania tofauti na ilivyo sasa.
Tumeanza na kampuni ya Tanzanite One kwa sababu wao ndio kampuni ambayo inamiliki kitalu kikubwa cha C, lakini baada ya hapo tutakwenda kwenye makampuni mengine ambayo yanafanya kazi Mererani, ili kuhakikisha kwamba baada ya hapo shughuli zote za Tanzanite katika eneo la Mererani zinazingatia misingi ya sheria na taratibu zinazotakiwa. Niseme tu kwamba mpaka sasa kampuni ya Tanzanite One imetoa ushirikiano mzuri.
Na wameweza kutuletea nyaraka ambazo tulikuwa tunazihitaji, ingawa nyingine tunazo, na ni matumaini yetu kwamba kwa Watanzania baada ya mazungumzo haya na baadaye kuyaita makampuni mengine yaliyoko Mererani, tutafikia mahali ambapo Tanzanite ambayo imejenga uchumi wa nchi nyingine sasa itajenga uchumi wa Tanzania.
Tanzanite kimsingi kabisa ni zao adimu na ni zao ambayo sisi wa Tanzania tunatakiwa tujivunie, na ni zao inatakiwa isaidie uchumi wa taifa wetu kukua. Kwa bahati mbaya sana hapo zamani au hapo mwanzoni zao hili limeonekana likinufaisha taifa la wengine zaidi, kwa maana ya kwamba India, Hong Kong, Kenya. Na ni jambo la aibu sana kwa mzalendo au kwa Mtanzania mwenye uchungu na taifa lake kuona kitu kama hiyo inatokea na bado uvumbuzi usitafutwe. Tunashukuru sana ya kwamba sisi ni hisa ya mabadiliko hayo ya kuonesha kwamba sasa zao letu hili adimu liweze kunufaisha taifa letu kwa ujumla.
Ni Faisal Juma Shahbai, mkurugenzi wa Tanzanite One. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amekanusha taarifa zilizoripotiwa na baadhi ya vyombo vya habari kuwa ameagiza kukamatwa kwa wanaovaa nguo fupi maarufu kama vimini na anawanyoa nywele na wanaonyoa nywele kwa mtindo wa kiduku. Kamanda Mambosasa amekanusha hayo alipozungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, akisisitiza habari hiyo ni ya kutengenezwa na hivyo wahusika wanapaswa kuomba radhi.
Uzushi. Amechukua maneno akaweka kinywani kwangu ili niyaseme, akauze gazeti. Amejikosesha heshima, kwa sababu ninachotegemea kwamba nyewe ni wanataaluma, kazi zenu ni lazima mfanye kazi hizo kwa kuzingatia taaluma ya uandishi wa habari. Kukaa koridoni, kukaa kichakani, alafu katengeneza story, alafu kaenda kuiuzia gazeti, ni kujikosesha heshima, lakini kukosesha pia chombo chenyewe heshima. Amezusha hili, ninamtaka arudi kwa Watanzania aombe radhi ili kuondosha usumbufu uliojitokeza. Nimepigiwa simu kuanzia jana mpaka hivi mnavyokuja hapa kutoka maeneo mbalimbali wakiongelea jambo hili ambalo kimsingi halijafanywa na jeshi la polisi.
Chombo kinachoshutumiwa kuandika habari hiyo ni gazeti la kila siku la Nipashe, ambao tumemtafuta mhariri mtendaji wake Edmund Msangi, ambaye amesema kwa sasa swala hilo ni kati ya wao na polisi.
Mkoa wa Morogoro umeanza kuchimba mtaro unaotarajiwa kusaidia kuepusha athari zitokanazo na mafuriko wilayani Kilosa ambayo yamekuwa yakileta hasara kubwa kwa wananchi na serikali, na wakati mwingine yamesababisha vifo kwa wakazi wa maeneo unapopita mto Mkondoa. Mto Mkondoa hufurika zaidi wakati wa msimu wa mvua, ukipokea maji kutoka mikoa miwili ya Dodoma na Manyara. Robert Mayungu anatuarifu zaidi.
Kupasuka kwa tuta hili katika kingo za mto Mkondoa ndio sababu iliyosababisha nyumba zaidi ya 300 zenye wakazi zaidi ya 6,000 kukosa makazi. Na leo hii kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa ipo katika wilaya hii ya Kilosa ambapo wanakagua maendeleo ya uchimbaji wa mtaro ambao utasaidia sasa kupunguza maji yanapokuwa mengi katika mto huu.
Kwa kazi ambayo tunaendelea nayo sasa, kama mliojionea, ni kuhakikisha ule mtaro mdogo wa pembeni ambao ulikuwa nao unasaidia sasa kuzuia maji zaidi yasiende katika jamii utaunganisha wote, na kazi itaendelea. Tunakaa ndani ya wiki moja tutakuwa tumeshakamilisha kuunga kilomita zote 4-5 za mtaro ule mdogo ambao unapokea maji kama yamezidi na kuvuka ili tuta.
Mvua zilizonyesha kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 12 mwezi huu zimeleta athari kubwa kwa wilaya ya Kilosa ambapo shule ya msingi Tindiga imefungwa kwa sasa. Lakini halmashauri ya wilaya ya Kilosa imejipanga vipi kuhakikisha kwamba inawasaidia waathirika wa mafuriko?
Na kwa kutumia uwezo ambao halmashauri inao kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wake, tumeweza kuhakikisha kwamba wananchi hawa wako katika maeneo ambayo yametengwa na mambo yao yanakwenda vizuri. Miundombinu ya shule ambayo imeathirika kwa kiasi fulani, basi leo tumeenda kujionea jinsi watu wanaofanya kazi kwa usiku na mchana. Kesho tunamaliza ile kazi, tunaamini kesho kutwa vijana wetu wanaweza wakaendelea na masomo.
Kata ya Tindiga hii ni kata ambayo ya Profesa J sio ya kwangu, lakini nimeguswa na jinsi watu walivyoathirika na mafuriko. Nimeamua kuleta chakula kidogo nilicho nacho. Hata hapa tulipo hatukuangalia itikadi, tumeangalia Watanzania wasiweze kupata tabu.
Tumeshajipanga kuhakikisha kwanza dawa na vifaa tiba vyote ambavyo vinatumika katika kukabiliana na magonjwa ya milipuko vinakuwepo na vinakuwa tayari kuhakikisha kwamba inapotokea tatizo basi wale watu wanapata huduma bila kupata shida yoyote.
Aidha, halmashauri ya wilaya ya Kilosa imewaahidi waathirika wote wa mafuriko kuwa itawapatia viwanja bure ili kuweza kujenga nyumba katika maeneo yaliyo salama na kuondokana na athari za mafuriko ambazo zimekuwa zikijirudia mara kwa mara. Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.
Mbali na Morogoro, mvua hizo pia zimeleta athari mkoani Njombe ambapo baadhi ya shughuli za uzalishaji na biashara zimeathirika na kushindwa kuendelea kwa ufanisi kutokana na sehemu ya barabara kuharibiwa na mvua. Emmanuel Kalemba anatuarifu.
Miongoni mwa barabara zilizoathirika na mvua zinazoendelea kunyesha ni pamoja na barabara ya Njoo Mlole, Igoma na Mhenye, barabara zilizopo katika halmashauri ya mji wa Njombe ambazo zinatumika zaidi kwa shughuli za kilimo, hasa kilimo cha chai na miti, kama wanavyoelezea baadhi ya wakulima.
Barabara zimeharibika sana kutokana na mvua nyingi kunyesha, na hata hivyo barabara ambazo zinakuja huku hazijawahi kutengenezwa wala kufanyiwa ukarabati siku za karibuni. Kwa hiyo ni changamoto kubwa kwa magari yanayokuja kuleta miche, ni changamoto kuleta pembejeo kama mbolea na vitu vingine, ni changamoto kubwa sana.
Barabara za vijijini. Kwanza hapa tulipo unaweza kuona sasa tunapakia magari hayo, lakini ikanyesha mvua ambayo haielezeki. Kitendo cha kutoka lile gari pale inakuwa ni shida. Linaweza likafika mahali likatumbukia kwenye mifereji huko.
Ubovu wa barabara umewaathiri pia usafirishaji wa bidhaa za mbao ambao hufika maeneo ya pembezoni kwa ajili ya kutafuta bidhaa hiyo.
Mvua zinanyesha na mpaka saizi mizigo hatuwezi kusafirisha kutokana na mvua zinanyesha sana, na barabara nazo zinachangia zimeharibika.
Meneja wa wakala wa barabara vijijini katika halmashauri ya mji wa Njombe, Injinia Tembo David, anasema changamoto iliyopo ni kuwepo kwa bajeti finyu inaweza kutunza mtandao mzima wa barabara. Hata hivyo, wanaendelea kutafuta ufumbuzi.
Kuna barabara moja ya Ihanga inaitwa Igawilo Itipula. Barabara ile ni muhimu sana kwa mazao ya chai na inasumbua sana. Tumeitengea bajeti mwaka jana, tumefanya formation kilomita 25, lakini gravel kwa maana kiwango cha changalawe kulingana na bajeti iliyokuwepo inatengenezwa kwa kilomita 5 pekee. Kwa kilomita nyingine zote zinakuwa hazina changalawe. Kipindi sasa cha mvua bado sehemu ambazo hazina changalawe barabara inakuwa ni changamoto. Lakini wenzetu wa North tulikaa nao, mkurugenzi wao Bwana Kavia, tukakubaliana kwamba yeye atoe gari, TARURA tutatoa gravel na mafuta kwa ajili ya kusambaza vile vifusi ambavyo nini wameviweka pale.
Mkoa wa Njombe ni miongoni mwa mikoa yenye msimu mrefu wa mvua, hali inayoibua changamoto hususan katika miundombinu ya barabara. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Makala ya Shambani leo inakupeleka kwenye shamba la Rais mstaafu Jakaya Kikwete. Na uchafu katika soko la Manzese B Songea mjini watishia afya ya wafanyabiashara na walaji.
Karibu, tumerejea tena. Hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Na sasa ni wasaa wa makala Shambani na Jamal Hashim.
Safari ya kuelekea shambani, licha ya misukosuko ya njiani, lakini majukumu ni lazima tuyatekeleze.
Kijiji cha Bago, Kiwangwa, Bagamoyo, mkoa wa Pwani. Nimefika katika eneo hili kujionea kwa macho yangu kodo kodo shughuli anazofanya Rais mstaafu Jakaya Kikwete. Rais ambaye katika awamu yake alikuwa akihimiza sana masuala ya kilimo na sera yake ilikuwa ni sera ya kilimo kwanza, jambo ambalo amestaafu na kuanza kutekeleza sera hiyo ya kilimo kwanza kwa vitendo. Hapa analima nanasi pamoja na papai katika eneo hili la Kiwangwa, na malengo yake makubwa ni kuhakikisha kuwa Anakuja kuwa mkulima maarufu hapa nchini na bidhaa zake anauza nje ya nchi, na wakulima wa eneo hili kuweza kujifunza kwake namna ya kuzalisha papai zilizokuwa na ubora pamoja na nanasi.
Haikuwa ni kauli mbiu ambayo ilikuwa inaelea juu ya mawingu, ilikuwa ni kauli mbiu ambayo ilikuwa anaitekeleza kwa vitendo. Kwa vitendo vyenyewe ndo kama hivi Mheshimiwa Rais mstaafu ameweza kujiingiza katika kutekeleza ile sera ya kilimo kwanza kwa kuamua kulima yeye mwenyewe. Ameamua kulima mananasi na ameamua kulima mapapai.
Eneo hili ni maarufu sana kwa kilimo hiki cha mananasi, papai, ambapo teknolojia hutumika katika uzalishaji wa matunda haya.
Na kilimo chetu tunafanya pia umwagiliaji wa njia matone, yani drip irrigation. Faida kubwa ya umwagiliaji wa njia matone ni kwamba ni aina ya umwagiliaji ambao hauruhusu upotevu mwingi wa maji.
Katika kilimo hiki cha papai, mzee wetu huyu mstaafu anatumia mbegu bora ili kujipatia mazao bora.
Hapa katika eneo ambalo linaonekana ni eneo ambalo tumepanda mipapai, hii miche ya kisasa aina ya Malkia F1. Hizi ni aina mpya ya mbegu za mipapai ambayo ina sifa kubwa ya kukua kwa haraka na unaweza ukapata yale mazao yako kwa muda mfupi, inamaanisha miezi 6 mpaka 9 unaweza ukaanza kupata mazao yako ya papai.
Kwa upande wa nanasi, hivi sasa wapo katika hatua ya mwisho ya kusubiri mavuno hivi karibuni. Licha ya kuwa rais huyu mstaafu kuwa katika shughuli zake za kidiplomasia kwa mara kadhaa, lakini kilimo kwake ndio shughuli kubwa hivi sasa. Justin Kisai, meneja wa shamba hili lenye ekari zaidi ya 200, anamweleza kiongozi huyu mstaafu namna alivyokuwa na malengo makubwa juu ya kilimo.
Katika hili la nanasi, yeye binafsi ameweka jitihada kubwa sana katika kufanya mapinduzi katika kilimo cha nanasi ili si tu wanufaike watu wa Kiwangwa bali Tanzania kwa ujumla. Na kikubwa ambacho amelenga yeye, kama nilivyoongea awali, ni kuintroduce zile mbegu za kisasa za MD2 ambazo zinafanya vizuri sana katika masoko ya kimataifa kwa sababu ya urahisi wa usafirishaji na kwa aina ya nanasi yenyewe jinsi ilivyo, lina maji mengi na sukari nyingi na linafanya vizuri sana katika masoko.
Baadhi ya taasisi zimevutiwa na juhudi hizi za rais mstaafu Jakaya Kikwete, na hapa wanaahidi kushirikiana naye katika kutafuta masoko nje ya nchi.
Mstaafu Jakaya Kikwete amefanya kwamba anaunga dhana nzima ya kufanya kilimo biashara. Sasa naona kuna changamoto hapa iko ikiwemo masuala mazima maandalizi, lakini tutapenda tukutane na yeye ili tuone jinsi gani tuweze kusaidiana ili ile lengo ambalo wenzetu wa Israeli, lengo waliofikia wa Thailand, waliofikia wa Kenya, inawezekana.
Taarifa za kilimo zinasema kuwa eneo hili la Kiwangwa Bagamoyo mkoa wa Pwani ni maarufu sana kwa uzalishaji wa nanasi. Lakini tatizo kubwa kwa wakulima wa nanasi hapa nchini ni soko. Soko la ukubwa, wakitegemea uuzaji wa rejareja kama hivi, hasa kwa wapita njia na wasafiri. Sasa swali ni je, suluhisho la tatizo hili ni lipi? Kutoka eneo hili la Kiwangwa Bagamoyo mkoa wa Pwani, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Naam, ni makala ya shambani. Na juzi juzi hapa nilipita Bagamoyo nikakuta mananasi bado ni mengi na matikiti maji mengi sana.
Msimu.
Msimu. Haya, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema mkono wa sheria kamwe hautawaacha salama wote wanaojihusisha na mapenzi na watoto wa kike wanaosoma katika shule za msingi na sekondari pamoja na wazazi wanaoozesha watoto wao wakiwa shule. Waziri Mkuu ameyasema hayo katika ziara yake inayoendelea mkoani Mara, ambapo amesisitiza watakaobainika watafikishwa katika vyombo vya sheria na kupata adhabu zinazowastahili. Augustine Mgendi anayo taarifa zaidi.
Ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa leo imeendelea katika wilaya ya Tarime hapa mkoani Mara, ambapo kwa kwanza ameongea na watumishi wa halmashauri mbili za wilaya hii.
Tumesisitiza kila halmashauri ipime viwanja kwenye vijiji vyake, kwenye mji wake, na kila kiwanja kitengenezewe hati, wananchi wapate hati.
Katika sekta ya afya, Waziri Mkuu akatembelea hospitali ya wilaya ya Tarime, kituo cha afya Sirari na kisha kutembelea shule ya wasichana ya Borenga. Akiwa katika shule hiyo ya wasichana ya Borenga, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Akapokea taarifa kutoka kwa mkuu wa shule hiyo pamoja na mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini.
Haja kwa sasa bado kuna changamoto zifuatazo: upatikanaji wa maji na shule haina uzio.
Na kisha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akatoa onyo.
Kuna watu wengine, watu wa hovyo, wana tabia ya kutaka kuharibu maisha ya watu, lakini kwa sheria hii tumesema ni marufuku kukatiza ndoto za mtoto wa kike kupata elimu nchini, na yeyote atakayethibitika na kukamatwa anashiriki kuharibu ndoto ya mtoto wa kike kupata elimu nchini, tumemtengenezea adhabu ya miaka 30.
Katika kituo cha afya Sirari, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akaeleza dhamira ya serikali katika kuboresha huduma za afya hapa nchini, huku wabunge wa majimbo ya Tarime mjini na Tarime vijijini wakieleza changamoto zilizopo katika majimbo yao.
Dr. John Pombe Magufuli ameleta shilingi milioni 500 ili zije hapa zifanye hii kazi ya ujenzi wa majengo mapya.
Zaidi ya kilomita 25, Mheshimiwa Waziri Mkuu, au 30, nafaka inazuiliwa kuja Sirari kwamba inaenda Kenya. Sasa hao unaowaona sio wa Kenya, ni watu wanahitaji mchele, wanahitaji maharage, wanahitaji mpunga.
Waziri Mkuu, wananchi wa Tarime wanajitolea sio kwenye afya tu. Wananchi wa Tarime wanapenda maendeleo na tunaomba serikali iendelee kuwaunga mkono ili mwisho wa siku Tarime iwe Tarime yenye neema kama vile rasilimali ambazo tumepewa.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametembelea eneo la Sirari ambapo ni mpaka wa Tanzania na nchi ya Kenya. Augustine Mgendi, Azam News, Tarime.
Wafanya biashara katika soko la Manzese B lililopo manispaa ya Songea mjini mkoani Ruvuma wamekumbwa na taharuki wakihofia kupatwa na magonjwa ya mlipuko kufuatia halmashauri kushindwa kuondoa takataka kwenye dampo lililopo katikati ya soko hilo, kwani bidhaa wanazowauzia wateja wao wanapanga chini. Zaidi tujiunge na Mawazo Mwaijengo.
Tunateseka, tunakaa chini na tope kama hili, funza funza, unaona nyanya zinajaa maji, zingine zinaenda na maji eh? Kweli hiyo binadamu?
Na nyuma yangu ni dampo kubwa ambalo lina takataka ambazo zimekaa hapa takribani ya wiki 3 zilizopita. Mkoa wetu wa Ruvuma una wilaya zisizopungua 5, lakini kati ya wilaya hizo 5, wilaya moja ambayo ni wilaya ya Nyasa tulitangaziwa kuwa na kipindupindu na watu walipoteza maisha. Sasa kwa hali kama hii na ipo ndani ya manispaa, unahisi nini kinaweza kikatokea hapa?
Ugomvi wa pale kikubwa ni gari. Gari kuja kwa muda mwafaka. Kuna kipindi gari imechelewa kama muda wa mwezi mmoja, kwa hiyo mauchafu yanakuwa mwingi. Kwa hiyo tumuomba mkurugenzi aongeze effort kwenye upande wa magari, kwa sababu watu wanajitoa kuchangia ada ya usafi kila mwisho wa mwezi. Hela inaweza kawepo lakini gari hakuna.
Pamoja na wafanyabiashara wa soko hili walioko ndani na kuendelea kufanya biashara bila wateja wa kununua bidhaa zao, wanaamua kupaza sauti zao.
Liona soko liko chafu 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 chafu, na ndio maana yeye mkurugenzi anashindwa kushuka huku. Kwa hiyo kama taarifa ya habari hii na Magufuli ataiona kuwa aliyowajibisha kuwaweka kwenye sekta hizi, sisi kwetu hawana manufaa.
Kwa hiyo sisi wafanyabiashara tunahitaji wale wanaohusika na mambo ya masoko waje watupe majibu ni kwa nini soko liko nje na hapa ndani pamebaki wazi, na ili hali watu wa ndani ndio wanaowajibika kulipa ushuru, lakini watu wa nje hawalipi ushuru.
Hili dampo limekuwepo hapo kutokana na tatizo la watu wa halmashauri. Halmashauri wanakuja kutoka wakati wao, ila wangefuata utaratibu jinsi unavyotakiwa, ili dampo lisingekuwepo.
Manispaa ya Songea inaonekana kubeba lawama kubwa kutoka kwa wafanyabiashara wa masoko mbalimbali. Sasa nini kauli ya serikali kwa kilio hiki?
Kwenye mwaka huu wa fedha tutaliboresha, tutaweka pesa zetu pale milioni 34 kwa ajili ya kuwafanya wale wafanyabiashara wafanye biashara zao katika hali nzuri na ya kiafya zaidi. Na mimi ninaomba wananchi wale wanaofanya biashara kwenye maeneo ambayo hayastahili, yani anaona dampo liko pale, yeye ndo analisogelea. Wananchi watoke pale wafanye kazi zao maeneo mengine. Manispaa ina masoko mengi, kwa hiyo wayatumie hayo badala ya kuhatarisha afya za wenzao.
Nikiripoti kutoka hapa soko la Manzese B iliyopo ndani ya manispaa ya Songea, mimi ni Mawazo Mwaijengo.
Azam News, Ruvuma.
Jeshi la polisi mkoani Tabora linamsaka mtu mmoja Michael Mabula, mkazi wa kijiji cha Mwanamnange wilaya ya Kaliua, kwa tuhuma za kumshambulia mtoto wa mke wake mwenye umri wa miaka 2 na kumuua. Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Wilbrod Mutafungwa amethibitisha tukio hilo, ambapo imedaiwa Michael Mabula alikuwa akimshambulia kwa mwichi mkewe huyo ambaye anaitwa Esther Anton aliyekuwa amembeba mtoto mgongoni na ndipo akampiga kichwani mtoto.
Kufuatia ile tukio, yule mwanamume wanakijiji hakuweza kumkamata, akawa amekimbia. Jitihada za kumtafuta tukishirikiana na wananchi wa kijiji cha Mwamnange zinafanyika. Hali ya yule mama naye sio nzuri, amelazwa, anaendelea kupata matibabu katika zahanati ya St. John. Kama nilivyosema, jitihada za kumsaka huyu mwanamume zinafanyika na tunaomba wanakijiji cha Mwamnange na wilaya nzima ya Uyui na maeneo mengine, wilaya yote ya Kaliua na maeneo mengine yote, tushirikiane kuhakikisha kwamba huyu mwanamume aliyefanya kitendo hiki cha ukatili kutokana na ugomvi aweze kukamatwa na kufikishwa katika vyombo vya kisheria.
Ni Wilbrod Mutafungwa, kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora. Chuo Kikuu cha Makerere nchini Uganda kimetoa shahada na stashahada kwa wanafunzi zaidi ya 10,000 katika sherehe yake ya 68 ya aina hiyo. Mahafali hayo inakuja wakati chuo chenyewe kimekumbwa na shida nyingi zikiwemo migomo ya wahadhiri, wanafunzi na tatizo la fedha. Kasim Kaira anaripoti.
Kwa mara ya 68 wanafunzi waliofuzu katika masomo tofauti chuoni Makerere wanatunikiwa shahada zao. Shahada 14,085, wanafunzi wa kike wakichukua asilimia 50.6 ya zote. Nje ya chuo na sherehe tayari zimeanza kwa waliofuzu na jamii zao.
I feel so great. I feel so happy.
Nina furaha kubwa sana. Bwana asifiwe. Sasa naanza vita ya kutafuta ajira. Nitahusisha marafiki walio ndani ya makampuni makubwa, labda wanisaidie.
Now I'm going to start hustling, looking for a job.
Ssanyu ppitirivu nnyo olw'ensonga nti ebiseera ebisinga obungi nga ffe Abasiraamu naddala abantu badde bajja batugamba Abasiraamu tetusomesa abaana, tetukola ki, naye essanyu lingi nnyo nti omwana wange ate naddala omuwala Sofia Najjingo.
Nina furaha kubwa kwani mara nyingi tunaambiwa Waislamu hatusomi wala kufundisha watoto wetu. Wangu tena wa kike amefaulu na shahada ya kiwango cha juu kwa hesabu.
Ssanyu ppitirivu nnyo olw'ensonga nti ebiseera ebisinga obungi nga ffe Abasiraamu naddala abantu badde bajja batugamba.
Ni ujumbe kwa wazazi, tuache kila posa za watoto mapema.
Ssanyu ppitirivu nnyo olw'ensonga nti ebiseera ebisinga obungi nga ffe Abasiraamu naddala abantu badde bajja batugamba Abasiraamu tetusomesa abaana, tetukola ki, naye essanyu lingi nnyo nti omwana wange ate naddala omuwala Sofia Najjingo.
Wangu hajapata ajira ila namtayarishia kazi ya jiajiri mwenyewe. Uwezo ninao.
Huku wengi wakianza mtihani mpya wa kutafuta ajira, wachache tayari wamejipatia ajira na wanasema sio tu kosi unayosoma bali bahati nasibu inachangia pia. Ephraim alimaliza miaka miwili baada ya kufuzu bila ajira. Katika dunia wanayoingia, shahada haitoshi, lazima kuwa mbunifu. Tulimkuta kwenye studio yake nje tu ya Makerere ambako anaongojea waliofuzu leo kwa kumbukumbu.
Graduate naye kati nkola ndi photographer.
Furaha na harakati kwa waliofuzu, lakini kwa wanafunzi zaidi ya 30 hawakuweza kupokea shahada zao kwa sababu tofauti, ima kutopasi mitihani fulani au kumaliza karo za chuo. Mchanganyiko wa hasira na huzuni vilizaa majonzi. Wanaona ndoto zao zimesogezwa mbele, kwani na kutafuta ajira zisizoonekana, ukosefu wa shahada unapunguza bahati hizo. Mamlaka za chuo zinasema utaratibu lazima ufuatwe. Mwisho wa mwaka jana, zaidi ya shahada 64 feki zilifutwa na chuo hicho baada ya kutolewa kinyume na taratibu. Tunafikia mwisho wa siku ya pili ya kutoa shahada katika chuo kikuu cha Makerere hapa mjini Kampala. Ni mara ya kwanza shahada zinatolewa kwa siku tofauti kwa sababu idadi kubwa ya wanafunzi ambao walifuzu kupata shahada hizo mwaka huu, wanafunzi 14,000 kabisa, kitu ambacho kilikuwa hakijawahi kufanyika katika historia ya chuo hiki ya zaidi ya miaka 100. Kinachoanza sasa ni kwa wale waliopata shahada kuanza vita vigumu kabisa vya maisha mapya ya kutafuta ajira. Kasim Kaira, Azam News, Kampala.
Tumalize basi taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Nikisikia kuna shule katika wilaya fulani ambayo watoto wanarudishwa kwa sababu hawajachangia kitu fulani, huyo mkurugenzi ajihesabu hana kazi.
Michango shule za serikali ya mkera Rais Magufuli, wahusika kuwajibishwa.
Serikali imeshawafukuza kazi na jumla yao ni watu 28.
Kibarua cha utanyasi kwa walimu 28 Zanzibar kwa makosa mbalimbali.
Wafanya biashara wanaotuhumiwa kukihujumu chama cha ushirika Nyanza wapandishwa mahakamani Mwanza. Naam, kwa leo basi ndio taarifa yetu ya habari tunaimalizia hapo. Tumefurahi sana umekuwa nasi tangu tulipoianza taarifa hii ya habari. Mimi ni Charles Hilary na mwenzangu hapa Sasa ni wakati wa mshike mshike viwanjani.
Ivona Kamuntu.
Muda mfupi ujao utakuwa naye Fatma Abdallah Chikawe. Usiende mbali. Alamsiki.